Wanasiasa sijui walichaguliwa kwa njia gani. Ndio mimi nauliza, serikali iko upande gani? Makanisa iko upande gani? Kama Mungu aliongea na nabii, na saa hii makanisa imesimama kando, vile serikali inafanya, hauwezi kusimama kwa ukweli na utimiswe. Sasa tuko wapi? Mimi jambo ndio naongea, niko na huzuni. Kwa ajili gani? Kwa ajili watu wamedharau Mungu ambaye ako hai, wamemdharau. Makanisa hii yote iko kinyume ya Mungu. Na kwa sababu gani? Watu wanakataa ukweli wa Mungu, wanafuata maneno ya pesa na watu wamesoma. Mbona watu hapana fuata ukweli wa Mungu na wanafuata ukweli wa pesa na watu ati wamesoma? Nauliza serikali ya Kenya, kweli Kenya iko huru? Kama iko huru, mbona watu pato wanaitwa squatter hapa? Kama tuko na huru, mbona watu wanateseka hapa?
Na wasii sana, watoto wetu wamekosa kusoma kitu kwa sababu hiyo jamii tatu isipokaa pamoja itaelimishana nini? Nataka kuwasihi sana, hata wakati huu tunaposikia maneno ambayo inaendelea katika huo mlima kuhusu maneno ya Mkuyu na mengine, wazee wanaoijua historia wauzike. Isiwe ni watoto vijana ambao hawajui mbele na nyuma. Tunataka kushambulia maneno ya wazee. Wazee wako, wazee watatubariki, wazee watasema chenye watasema, na sisi vijana lazima tutii. Kenya ama mlima huu ama Bungoma hii, tumeona wakisema watoto ndio wasemaji. Ni lini mtoto anaweza bariki baba yake? Ni baba wa kubariki ama mtoto ndiye anabariki baba? Baba akisema kitu, watoto warudi chini. Sisi tunahitaji resource center ya kabila hizi tatu. Naomba Rais, vile umeombwa na mzee wetu, utupe masikio. Kuna mambo mazuri ambaye Mungu ameandaa. Tunaangalia hata rais wa kwanza alibarikiwa hapo, rais wa pili alibarikiwa hapo, rais wa tatu alibarikiwa hapa Bungoma, Rais wa nne amebarikiwa Bungoma, rais wa tano aliyopo amebarikiwa hapa. Si akuje tusemesane, kwa sababu tunaposemesana na Mungu anabariki nchi hii.
Ninaitisha Bukusu, mfuate huu unabii mahali ambapo ulikaa, ndiposa mkapata uhuru. Ruti, muche mukae hapa na mukasemesane. Leta hapa mahema, mukae hapa mukasemesane, muone njia kani ya kufuata. Kuhusu Council of Elders muko wapi? Kama hamuangalii mahali ambapo hili neno ama hii permit ilitolewa, mtaangalia wapi? Ninawauliza, jipange, mche muone hii katiba waliandika kwa sababu gani? Na mbona manabii wakaja hapa wakakaa? Mbona wakaelewana? Mbona wakasemezana wakasema tutengeneze mahali hapa, na mahali hapa kuna title deed, mahali hapa kuna katiba, mahali hapa kuna permit ya mahali hapa. Hata Bukusu waliandikiwa hapa mahali ambapo tumekaa. Mbona hamkuji mkaangalia mkatengeneza sehemu hii? Itakuwa vigumu nyinyi kuendelea, itakuwa vigumu nyinyi kupata utawala kama hamutaendelea kuangalia mahali ambapo manabii walikamatwa hapo. Mimi ninawauliza tu, jipange na mche muweze kutafuta mbinu ya kutengeneza mahali hapa.